Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwatul kiram, hal tadhunnu au tash'ur au ta'rif insanan qad yusibaka bil aini au yahsudu laka? Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukiwa unadhania au unahisihisi au unafahamu kwamba kuna mtu ni mbaya kwako, anakufanyia vijicho, anakufanyia hasad, yani mtu ambaye unahisi anaweza kukufanyia mambo haya mawili, kijicho ama hasad. Na utamgundua kwa vipi, ndugu yangu mpendwa mtazamaji? Mtu akiwa ni mahasudu laka, mtu ambaye anakuhusudu wewe, utamjua tu ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Kwanza ukimwambia habari njema za kwako wewe za kimaendeleo huwa hafurahii, anachukia. Na ukimwambia unataka kufanya jambo fulani la kimaendeleo hapendi, au ukimwambia jambo kadha na mpango huu na mpango huu anakuwa hapendi, yani anakuwa moyo wake haupendelei unapomwambia habari zako za kimaendeleo au mipango yako ya kimaisha ile ya maendeleo, unamwona kabisa uso wake unakosa amani na unakosa raha. Sasa mtu huyu ni mtu ambaye yuko na hasadi katika moyo wake. Lakini pia hivyo hivyo hata kijicho kadhalika ni hivyo hivyo. Utamwona tu mtu hakupendi unapomwambia, yani hapendi yale mambo unamwambia ya maendeleo yako, mipango yako ya maana, anakuwa hapendi. Sasa ukiona mtu wa namna hiyo, basi tambua huyo anaweza kukufanyia kijicho au anaweza kukufanyia hasad. Anakuwa anastaajabu kweli kweli na anajisikia vibaya kutokana na yale unamweleza katika mambo ya maendeleo au mikakati mbalimbali au kufanikiwa kwako. Utaona tu mambo yanakuwa kwake sivyo ndivyo, anapokea habari kwa huzuni huzuni, hana furaha, hana sapoti. Na ukimwambia mambo yako ambayo labda pengine unataka kuyafanya, unataka sapoti yake, unaona kabisa anajivuta sana, anakuwa hakupi sapoti kwa 100%, basi ujue huyo mtu ni hasad, ni mahsudu laka, anakuhusudu huyo, atakufanyia hasad, atakufanyia vijicho. Sasa ukishagundua, ukishamuhisihisi kama ni rafiki yako, na maana hasad haitoki mbali, kama ni rafiki yako, kama ni ndugu yako, ukihisi tu yuko namna hiyo, basi usipate tabu. Iqra hadhihi alaya, soma aya hii, lakini wa hadhihi dua, na dua hii kwa pamoja zisome. Wallahi lan yadhurruka shay'a, hatokudhuru kwa hasadi wala kijicho, ataishia patupu. Alaya min surati al-Baqara, aya ipo katika surati al-Baqara, aya nambari 137 surati al-Baqara. Aya hii utaisoma saba marat, utaisoma mara saba. Aya inasema fasayakfikahumullah, fasayakfikahumullah wa huwa as-samiul alim, fasayakfikahumullah wa huwa as-samiul alim. Hii aya utaisoma saba marat kila yaumin, utakuwa unaisoma kila siku asubuhi na jioni. Kisha utasoma dua hii, utafuatanisha dua hii inayosema Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allahumma ikfinihim bima shi'ta. Hii pia utaisoma saba marat kila yaumin sabahan wa masaan. Khalas, utakuwa umewamaliza mahasidi wote, utakuwa umewamaliza wale wenye vijicho wote na watu wabaya wabaya wenye mipango mibaya kwako wewe. Ukihisihisi tu hivyo basi fanya hiyo, ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Hiyo ni kinga mujarabu sana, inasambaratisha kila aina ya hasad na vijicho na ubaya wote kwa idhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utabaki kuwa salama, mambo yako yatakuendea vizuri. Chukua hiyo mpendwa mtazamaji, fanye kazi na tusahau kushare na wengine nao wapate fawaida biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu aalam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.